Kiupekee nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu alitujalia afya njema na uzima na alitujalia amani ya kuifikia siku ya leo. Siku ya leo mimi nimekuja hapa katika kitongoji cha Tulieni, kijiji cha Matangini, kata ya Nangoe, ambacho hiki ni kitongoji changu ambacho nimejiandikisha hapa. Nimekuja kuhakiki orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa hiyo nimehakiki jina langu liko sahihi, nimehakiki taarifa zangu ziko sahihi, nimejiridhisha. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana waandikishaji katika kituo changu cha Nangoe, wamefanya kazi yao vizuri kwa uweledi na mafanikio makubwa. Lakini vile vile nitoe rai kwa wanachingwea wenzangu, wananchi wote waliojiandikisha, basi wajitokeze katika vituo hivi walivyojiandikisha kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27. Tunapita kwenye hivi vituo kuhakiki majina yetu, kuhakiki taarifa zetu, kufanya marekebisho mbalimbali ya taarifa zetu, lakini vile vile kuondoa majina. Kwa mfano unakuta kuna jina la mtu ambaye amefariki au marehemu, basi ni fursa sasa ya kuliondoa hilo jina. Lakini kama kuna mapingamizi yoyote kuhusiana na uandikishaji, basi ofisi za wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata na vijiji wako kwenye ofisi kwa ajili ya kuzipokea na kuzifanyia kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi wenzangu mjitokeze kwa wingi ili kuweza kuhakiki orodha za majina yenu, lakini vile vile mjitokeze kwa wingi kuchukua fomu za kugombea kupitia vyama vyenu vya siasa kuanzia tarehe 26 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba. Ni zoezi la uchukuaji na urejeshwaji wa fomu za kugombea uongozi wa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa hii wananchi wenzangu tuitumie kwa wale wenye sifa, wanaokidhi vigezo na sifa, wachukue fomu waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini vile vile nawasihi sana na kuwaomba sana wananchi wenzangu na wote tuliojiandikisha katika orodha ya wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 kujitokeza tarehe 27 Novemba 2024 kwa ajili ya kupiga kura ya kuwachagua viongozi wetu watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo katika serikali za mitaa. Kwa hiyo niwasihi sana tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza kwenye uandikishaji, vile vile tujitokeze kwa wingi katika kugombea nafasi, lakini tujitokeze kwa wingi katika siku ya mwisho ya tarehe 27 Novemba kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu. Asante kwa kunisikiliza.
Nimekuja kufanya kazi ya pili baada ya tarehe 11 kuja kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na leo nimekuja kuhakiki jina langu kama limeandikwa sahihi na lipo katika orodha ya watakaopiga kura tarehe 27. Kwa hiyo niwasihi na niombe wananchi wa Nachingwea waende wakahakiki majina yao. Inawezekana sisi ni binadamu tuna makosa, wakakosea kuandika. Sasa wahakiki ili wajihakikishe kwamba ikifika tarehe 27 mwezi Novemba wapate fursa ya kwenda kuwachagua viongozi ambao tunaona wataweza kutumikia kwa kipindi cha miaka mitano.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.